Mkutano wa 9 wa Aviation Africa Summit and Exhibition uliofanyika mjini Kigali umeweka wazi jinsi teknolojia ya anga kutoka China inavyozidi kupata nafasi barani Afrika, hususan kwenye uchumi wa low altitude, yaani ndege ndogo na usafiri wa anga wa karibu. Tukio hili lililowaleta pamoja wataalamu 1700 wa sekta ya anga na zaidi ya kampuni 100 liliangazia changamoto na fursa mpya katika sekta ya ndege barani Afrika. Rais wa Rwanda Paul Kagame akifungua mkutano huo alisisitiza kuwa gharama kubwa ya usafiri wa anga bado ni kikwazo kwa utalii na biashara. Alitoa wito wa kufunguliwa zaidi kwa anga za Afrika ili kurahisisha safari na kuongeza tija kiuchumi. Kivutio kikubwa cha maonyesho kilikuwa ndege ya abiria isiyo na rubani EH216S iliyotengenezwa na kampuni ya China EHang. Kwa mara ya kwanza barani Afrika, ndege hiyo ilifanya majaribio ya kuruka mbele ya Rais Kagame na wajumbe wa China. EH216S inaweza kubeba abiria wawili na mzigo wa kilo 220 ikiwa na propela 16 zinazoiwezesha kupaa na kutua wima. Ndege hii inaweza kufikia kasi ya kilomita 130 kwa saa na kuruka hadi umbali wa kilomita 30 moja kwa moja ikiruka chini ya urefu wa mita 1000. Melsa Rusanganwa kutoka Rwanda Civil Aviation Authority alijaribu ndege hiyo na kueleza furaha yake. EH216S tayari imepata vyeti muhimu vya aina, uzalishaji na usalama wa anga, ikithibitisha uhalali wake kisheria duniani. Takwimu zinaonyesha Afrika ina asilimia 17 pekee ya idadi ya watu duniani, lakini inachangia chini ya asilimia 5 ya usafiri wa anga duniani. Pengo hili linaonyesha nafasi kubwa ya ukuaji wa uchumi wa usafiri wa anga wa chini, yani low altitude economy, ikiwa bara hili litawekeza zaidi katika teknolojia mpya. Ushirikiano wa China na Afrika katika teknolojia ya anga unaweza kubadilisha usafiri wa biashara barani. Rwanda inaendelea kujitokeza kama kitovu cha ubunifu na majaribio ya teknolojia mpya za anga. Changamoto kubwa bado ni gharama za usafiri, miundombinu na sera za kufungua anga za Afrika kwa urahisi wa usafiri wa ndani ya bara.